Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu, kwanza tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Tatu, na kuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tusafiri kuanzia hapo tutakapoanzia. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Suratul A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwakusanya malaika kuwapa mtihani wakafeli, hatimaye mwanadamu akafaulu katika mtihani ule. Mola alitoa amri ya kupewa saluti na heshima kuu mwanadamu huyu kwa viumbe wote waliofeli pale. Malaika wote walikubali amri ile iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakatekeleza hilo, illa Ibilisa aba wastakbara wa kana min alkafirin, isipokuwa Ibilisi alipinga na kutia jeuri na akawa katika waliomtangulia makafiri wenzie kule zamani. Mwenyezi Mungu akamuuliza, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka, ni kipi kilichokufanya ujizuie kutekeleza amri yangu pindi nilipokuamrisha kumsujudia Adam, yani kumpa saluti na heshima kuu. Ibilisi laanatullahi alayhi akasema, ana khairu minhu, mimi Ibilisi ni bora zaidi. Ana khairun minhu, mimi ni bora sana kumliko huyo Adam ambaye unaosema mimi ni mnyenyekee na kumheshimu. Akatoa hoja zake yeye kwa yeye, akaona ni za msingi sana. Akasema, Khalaqtani min nari, wewe Mola umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye Adam ameumbwa kutokana na tope, tope lenye kunuka lililooza. Kwa hali hiyo mimi ni bora kumliko yeye, kwa sababu mimi moto, yeye tope lililooza. Qur'ani kila aya yake moja ina mafuhumu mengi sana katika kuifasiri, lakini tunyanyukie hapa, iwe ndiyo khutba yetu ya leo. Kuna watu wanaishi maisha ya haya haya ya kiibilisi ibilisi, haya haya ya kisheitani sheitani, kujiona kwa hiyo nafasi aliyonayo kwamba wengine wote hawana maana kwa nafasi yako hiyo, kwamba wewe tu kwa sababu una cheo fulani, una uwezo fulani, umejiweka nafasi ile ile ya Ibilisi, kuwaona wengine wote wako chini yako na wewe ndio mwenye thamani na ni mbora kuliko wengine. Kwa sababu ya hiyo nafasi ulionayo na hicho cheo, ukatumia kuwakanyaga wengine katika vichwa vyao. La tahtaqiru man dunak falikulli shay'in maziya. Na sisi tunakuhusia kwa msemo huu wa Waarabu, la tahtaqiru man dunak, katika maisha yako usije kumdharau yule wa chini yako, usithubutu. Falikulli shay'in maziya, kwani kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa faida yake ndani yake. Utamdharau, hana cheo kama chako, hana pesa kama zako, hana umaarufu kama wako, ni mtu wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu kamwekea faida kubwa, na huenda ikaja kukufaa wewe japo na umaarufu wako na cheo chako na nafasi ulionayo, ukasaidiwa kutoka kwa mtu mdogo kwa macho yako wewe. Mtume Muhammad, wakati tunajaribu kuiangalia aya hii, alijaribu kutufundisha kutoa hii mitazamo feki. Mitazamo feki, unajua kuna mitazamo feki. Mitazamo feki mnaijua? Ni kwamba mwenye mali ndio mwenye heshima na ndio tunamtafsiri sisi ni mtu bora, na mwenye cheo cha juu kwa sisi mtazamo feki wetu ndio tunamuona ni bora kwa mtazamo wa kidunia na kiulimwengu. Lakini Mtume akakuvuta akwambia, msubiri kwanza nikwambie, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, nyie acheni mtazamo huo mbovu. Allah subhanahu wa ta'ala hatizami shikle ya umbo ulionalo, Mwarabu, mweupe, Muhindi, Mzungu, Mchina, Mjapani, Mwafrika, haangalii ulivyo. Yaani Mungu hashughuliki na rangi zetu, umbile lako wewe. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu hashughuliki na viwiliwili vyetu hivi tunavyoshughulika navyo sisi. La kwanza hilo, Mungu hashughuliki na hilo. La pili, wala yanzuru ila suwarikum, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami sura yako, maana ya muonekano wako kwenye jamii uko vipi. Sisi tunashughulika na ile sura ya nje ya mtu kwa shakhsia yake na hali yake Na maisha yake na mazingira yake, ndio tunapeleka ubora na utukufu kwa hali yake ile. Lakini hayo hiyo tu Mtume amesema Mola hayatazami. Anatizama nini basi? Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu anatizama katika nyoyo zenu kuna nini, na anatazama unafanya nini katika matendo yako. Hizi sura zote za mwanzo, kiwiliwili na picha ya nje ya muonekano wako, Mwenyezi Mungu hashughuliki nayo. Emtizama anashughulika na nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala anashughulika na moyo wako kuutazama, na anatazama matendo yako. Watu hawapimwi kwa hali ya nafasi zao, watu hawapimwi kwa shakhsia ya sura zao. Watu wanapimwa huyu ni nani, anafanya nini katika Uislamu wake, anafanya nini katika dini yake. Mwenyezi Mungu ndo anachotizama hicho. Tukirudi, qala ma mana'ak alla tasjuda idh amartuk, kwa nini wewe hukumsujudia Adam pale ambapo nilipokuamrisha? Akasema ana khairu minhu, mimi ni mbora zaidi kumliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ukirudi katika Surat Al-A'raf aya ya 12 utaikuta ya aya hiyo. Mtu anaweza kuona akajitizama yeye akajiona mimi mwanaume, au kwa lugha tunazozitumia tunasema kidume, alafu akamtazama mwanamke akamwona alivyo dhaifu akamdharau, alafu akajipa ubora mwenyewe kwa mwenyewe kwamba mimi kwa sababu ni mwanaume basi ni bora kumliko mwanamke. La, hivi ni vipimo vyetu sisi ambavyo Mungu hashughuliki navyo, kwani inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora hakika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mchaji Mungu wenu, sio swala la mwanamke na la mwanaume. Yani wewe waweza kujiona mimi mwanaume ukajipa ubora mwenyewe kwa mwenyewe kwamba mimi midhali ni mwanaume ni bora kumliko mwanamke. La, sunna na maelekezo ya Mtume hayatufundishi hivyo, kwa sababu ubora Mola ameisha ubainisha. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mola anasema enyi watu, mimi nimekuumbeni mataifa tofauti tofauti, kwa maana isitokee anaoishi Ulaya akamdharau anaoishi kijijini kwetu huku Shinyanga, eti kwa sababu wanaishi Ulaya basi sisi watu wa nchi nyingine ukatuona kwamba hatufai eti kwa sababu wanaishi Ulaya. La, wala sio vipimo kama hivi tunavyoishi sisi hivyo. Mtu akiona anaishi labda Arabuni, amepata sehemu na nafasi ya kwenda kufanya kazi huko na kuishi huko, basi anaona wao wengine katika nchi zingine wanaishi sehemu ambazo basi wafaa kudharauliwa. Wewe unaishi maisha ya kiibilisi. Shuuban wa qabaila litaaraf, tumeweka tofauti ya makabila na ili watu watambuane, mataifa ili watu watambuane. Leo tunadharauliana kwa makabila, makabila, ubaguzi mkubwa sana, lakini tunawakumbusha inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mchaji Mola wenu. Aya hii ni maudhui pana mno, lakini tunakwambia la tahtaqiru man dunak falikulli shay'in mazia, usije katika maisha yako ukamdharau aliyo chini yako, kwani kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa faida yake. Wakati huo unamtazama tajiri, lakini huyo tajiri huenda asingefika hapo bila hawa maskini waende wakanunue bidhaa kutoka kwake. Yaani hakuna kitu kilichoko katika ulimwengu huu na udogo wake kwamba kikakosa faida. Lakini tahadhari tunayokupa Muislamu, wakati tunajihusia sisi na nafsi zetu katika maisha yako, usimdharau wa chini yako, hutojua baadaye atakuwa nani. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, haya ni masiku Mola anasema anayazungusha kwa zamu, leo kwako, kesho kwa mwingine. Yule ambaye aliyokuwa chini anaweza kakaa juu, na wewe wa juu ukashuka chini. Naam. Na haya yote innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mola anapotaka jambo anasema kuwa linakuwa, mabadiliko ni mara moja tu. Sasa tabia hii ya kujinyanyua sisi kwa sisi na kujiona kwamba ni wabora kuliko wengine inapelekea kudharauliana na kujinyanyua huko tayari, kwa mujibu wa Qur'an tukufu katika Suratul Qasas 83, umeishajivua na haumo katika wale watakaoingia katika pepo. Mola anasema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad wal aqibatu lilmuttaqin. Tilka darul akhirah, hiyo pepo mnaoisikia, naj'aluha, tutawaingiza katika pepo hiyo, lilladhina, kuna kwa wale ambao la yuriduna uluwan fil ard, huwa hawapendi kujinyanyua na kujiona kwamba wao ndio wako juu kuliko wengine, wala fasad, wala hawana uchafu wa kuiharibu dunia, wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale wenye sifa ya uchamungu. Ndugu yangu, ukitizama aya hii Suratul Qasas 83, maisha tulionayo, utaona leo zile ikhtilafu almadhahib zimetupelekea katika ile taasub, ushabiki wa ikhtilafu alfiqhiyya, zile ikhtilafu za kifiqhi, ikhtilafu za kimadhahib. Basi kuna wengine wanaona wengine ni watu wa motoni, na wakati ni kutofautiana rai tu. Imamu huyu kasema hivi na shekhe huyu ana mtazamo huu, lakini anatokea mwingine anasema la, hapana, nyie ni watu wa motoni na sisi ndio ni msimamo wa sawa. Sasa ukiona namna gani dunia inavyokwenda, ni kana kwamba watu wanaishi katika aya hii, ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, yale yale maneno ya kiibilisi ibilisi, watu kujinyanyua nyanyua, kujiona kwamba sisi kwa haya madhehebu yetu na hili kundi letu, basi sisi ndio tuko katika haki zaidi kuliko wengine, na wengine wote finnar, na sisi ndio ila aljanna, tunaelekea peponi. Umma umefika pabaya. Uko wapi ule umoja wa Kiislamu? Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kilichougawa umoja wa Kiislamu ni pale kila mmoja amejiona katika madhehebu yake yuko juu ya mwingine, na wote wanategemea rai. Masala ya kielimu na maswala ya ikhtilafu yapo ya kimaumbile. Watu wamefikia wazikani, imefikia mimi nimepata kusikia kuna watu walisilimishwa, lakini wakaja watu wengine wenye mtazamo mwingine akasema nyie bado hamjasilimu, kwa sababu wale kusilimisheni wale sio Waislamu, kwa sababu ni ahlul bid'ah, ni watu wa bid'a, kwa sababu watu wa bid'a sio Waislamu. Imefikia hatua hiyo, zile taasub madhhabia. Tilka darul akhirah, hiyo pepo tunaihangaikia usiku na mchana. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad, Tutawaingiza wale ambao hawajikwezi kujiona wao ndio bora kuliko wengine. Ni watu ambao wanajiona siku zote wako kwenye makosa na wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Lakini wewe ukijiona tayari wewe ndio mtu, unajiona wewe ndio katika usahihi, haukosei na hauko kwenye makosa, lakini makundi na madhehebu mengine yote, misimamo ya watu wengine yote ni makosani, ila wewe tu, ujue upo katika aya hii, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Maisha ya kiibilisi ibilisi tuyaache. Tukimalizia hutuba yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusiana na Qarun. Anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Tazameni, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qarun alikuwa ni katika wafuasi wa Nabiullahi Musa. Mola anatuhadithia anasema, wa atainahu min alkunuz, tulimpa laisa kanzun wahida, kunuz, tulimpa mali na hazina za mali nyingi, kiasi ya mali hizo hazinyanyuliwi na mtu mmoja, wananyanyua watu 10 wenye nguvu zile funguo za ile hazina yake. Watu wake wakamwambia, qala lahu qaumuhu, mmoja katika watu wake, la tafrah, usijigambe, mbona unawanyanyapaa wengine, unaona hawana maana. Na sisi tumesema la tahtaqiru man dunak falikulli shay'in maziya, simdharau kwa sababu una hela, una cheo, una nafasi fulani, ikawa ni sababu ya kuwakanyaga wengine katika vichwa. Huo ni mtihani tu. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mtihani tu. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutakujaribuni. Ukipewa kheri mali ni mtihani, na ukipewa dhiki pia ni mtihani. Mola anakupima kwa mali ulionayo na nafasi na cheo chako hicho. Uko kazini, watu hawanywi maji kwa sababu yako wewe. Kuna watu wakiwa na nafasi fulani fulani huko katika maofisi mbalimbali, ni hatari. Kabla yako wewe walikuwa wengine hapo wakapita. Kumbuke hivyo, na wewe utapita. Hakuna mtu anadumu mahala pamoja. Heshimu nafasi yako, wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Hiyo nafasi aliyokupa Mungu itafutie akhira, lakini usisahau dunia yako. Usiishi kijeuri jeuri kwa sababu wewe ndio uko juu unawaongoza wengine, basi ndio uwanyanyapai, hutaki kuwasikiliza wafanyakazi wa chini yako na hivyo. Huo sio Uislamu. Sasa huyu bwana aliambiwa usijigambe na usijifahari ukawanyanyasa wengine. Majibu akasema qala innama utituhu ala ilmin indi. Tizama jeuri. Akasema nyie mnanipangia mimi, yani kwa mali zangu eti nisiwanyanyase hawa, na wanyanyasa kwa sababu hizi mali zenyewe nimepata kwa elimu yangu. Kama vile sisi siku zote ndio tuna maneno yetu. Wewe unafikiri bila nilisoma, mimi nilisoma. Wakati mimi nasoma nahangaika, wewe ulikuwepo. Hey. Kuna watu wengi wamesoma hawana kazi, tena wana elimu kubwa na vyeti kweli kweli, wanatembea navyo kila siku asubuhi na jioni, hawajapata kazi. Elimu yako hiyo ni sababu tu, lakini mtu wa riziki ni Allah, kwa sababu kuna watu wamesoma sana kukuzishinda wewe, lakini wameenda kufanya kazi tofauti na ile kisomo alichokisomea, kwa sababu haya ni mambo ya riziki. Sasa huyu bwana akasema qala innama utituhu ala ilmin indi, hii mali nimeipata kwa elimu yangu. Sisi tunasema hivyo, maisha kibilisi bilisi, ndio aliyosema Harun, Mola akamwangamiza. Lakini tizama Nabiullahi Yusuf alisema qala innama rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Tizameni tofauti ya Qarun na tofauti ya Nabiullahi Yusuf. Qarun anasema innama utituhu ala ilmin indi, mali hii nimeipata kwa elimu yangu. Hichi cheo hichi ni elimu yangu hapa. Wewe vipi wewe? Tunakuwa wakali sana kabisa. Eti elimu yako ndio imekufikisha hapa. Acha wewe, hiyo ni shirki. Ukisema hivyo utakuwa umemkosea sana Mungu wako. Hiyo ni riski tu Mungu akujalia hiyo iwe ni sababu kufika hapo, na Mungu angetaka usingefika hapo na elimu yako. Lakini emtizama Nabiullahi Yusuf, rabbi qad ataitani min alilm, Mola wangu ndio amenipa elimu, wa 'allamtani, na amenifunza min ta'wili alahadith, kutafsiri mazungumzo ya ndoto na ya dhahir. Naam, fatira samawati wal ard, muumbaji wa mbingu na ardhi. Anta wali fi dunya wal akhirah, wewe ndio msimamizi wangu mlezi wangu duniani na akhira, na ninakuomba tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hutuba yetu hii ya mwanzo, zingatia, la tahtaqiru man dunak falikulli shay'in mazia, usimdharau aliyo chini yako, na kila kitu kilichoko chini huwa kina faida yake. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadul muhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wanfa'ni wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu Allah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nimalizie aya moja kuingia pale tumalize khutba yetu katika Suratul Qasas aya ya 4 mpaka 5. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kitu, yani mfano ule ule wa aya yetu ya mwanzo tulioanza nayo, na ndio hutuba yetu kwamba tujitahidi kujikagua kagua na zile tabia mbovu mbovu tuziache. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke katika njia za kujishusha. Hata kama unacho basi kwa kawaida, basi kuwa kawaida. Mtaa wasishindwe kulala kwa sababu yako. Kuna watu wana fujo wakipata hazisaidii kitu. Qur'ani inasema inna firauna, hakika ya Firaun, ala fil ardh, alijikweza katika nchi ya Misri, wajaala ahlaha shiaa, na akawafanya watu wake makundi makundi, kama Qur'ani inavyosema yastad'ifu ta'ifatan minhum, na kuna kundi lingine, kwa sababu yeye yuko juu ana mamlaka, kuna kundi lingine la chini akawa analikanyaga kwa miguu yake. Naam, analidharau, analitaabisha kwamba halina maana. Qur'an inasema yudhabbihu abnaahum, alikuwa akichinja watoto wao wa kiume, wayastahi nisaahum, na akiwaacha kuto kuwaua watoto wa kike. Innahu kana minal mufsidin, hakika alikuwa ni katika waharibifu wabaya sana katika nchi ile ya Misri. Chukua kipande hichi, alikuwa yuko juu, yani alijikweza. Yani kuna watu wakipata mamlaka Wadogo hawasemi. Ni tofauti kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an inasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Qur'an inasema Mtume ni tofauti. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, Mtume alikuwa ni laini kwa watu wake wa kawaida. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau mtume angekuwa na maneno makali kama ya kwako ofisini kwako, ana moyo mbaya, roho mbaya, kwa sababu hicho cheo ulichonacho na nafasi yako. Qur'an inasema lan faddu min hawlik, watu wangekukimbia Mtume Muhammad. Yani kuna watu wao wanaomba waache kazi kwa sababu ya tatizo ya mtu mmoja tu huko katika maofisi mbalimbali. Lan faddu min hawlik, mtume angekukimbia, lakini mtume alikuwa ni laini, yani anasikiliza, anaambilika, anashaurika, anabebeka. Huyu ndio Mtume Muhammad. Sasa tazameni huyu Firauni. Sasa kuna watu wanaishi kifirauni, Firauni kiibilisi ibilisi kwa sababu ya vyeo na pesa walizonazo. Waache ikiwa ni Waislamu. Qur'an inasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu. Sasa tunataka tulete mabadiliko, tuwaneemeshe wale ambao waliokuwa wanyonge. Naam, fil ardh wanajalahum a'immatan wanajalahum alwarithin, tuwafanye kuwa ndio maimamu na viongozi na tuwafanye ndio wenye kurithi. Aya hii kwa kuwa tunamalizia khutba yetu tuiache kiporwa hapa, lakini ni hivi, Mola alikuwa anasema hivi, yani kwa ule ujeuri ulionao wewe, Mola anaweza kukuletea mabadiliko. Yule wa chini uliokuwa unamdharau ndio akapanda juu. Na wewe nyumbani kwenu huenda kuna mtoto unamtesa kwa sababu ni mtoto wa kaka yako alishafariki, mtoto wa ndugu yako alishafariki, ni watoto wa matumbo tofauti tofauti, ukawatesa wenzako kwa sababu labda una uwezo wanaishi kwako. Hawa huwezi kujua baadaye watakuwa wakina nani. Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha wale wanyonge ambao unawaonea sasa, baadaye wakawa ndio mabosi, kwa mujibu wa aya hii, la tahtaqiru man dunak falikulli shay'in mazia, usimdharau aliyo chini yako, kila kitu huwa kina faida yake. Ondoka na ujumbe huo katika hotuba yetu ya leo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta wa sallamta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu ta'ala an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina kulla ma nakhaf bifadlika ya latif. Ya latif lutuf bina fima jarat bihi al maqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa aqimis salah inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta.